Kutoka hapa airport, mmoja kati ya watu ambao pia tumekuja kumpokea ni pamoja na msanii anaitwa 10 Degrees. Of course pia jamaa amedrop kutoka mbele. Mzee wangu, inakuwaje?
Fresh kabisa, vipi?
Poa.
Nipo poa kabisa.
Bana, karibu tena nyumbani. Najua haukuwepo kwa muda fulani.
Kama miezi kama 9 hivi, I think.
Okay.
Yeah, around 9 months, yeah, sijakuwepo hapa, yeah.
Okay.
Nilikuwa shule, nilikuwa UK. Nilikuwa UK. Nilikuwa nasomea muziki. Yeah.
Okay. Sawa, labda tuambie kuhusiana na muda ambao pia ulikuwa UK na jinsi ambavyo tunajua unafanya muziki wa hip hop, kibongo bongo, so far muziki kule ukoje tukikompea na muziki wa home?
Okay, kwanza kabla sijaendelea, nafanya Afrobeat. Nafanya Afrobeat ndo muziki ambao nafanya. Sio, yani ni Afrobeat ambayo ina mix na Bongo Flava kwa sababu naongea Kiswahili kwenye nyimbo zangu, lakini bado ni beat za ki Afrobeat fulani. How do I explain that shit?
Kama it's like a Afro na Bongo Flava fusion fulani, fusion ya Afrobeat na Tanzania.
Tumemix vitu viwili. Yeah. So mziki wa kule, yani I think equipment, vitu ambavyo wanatumia nini, stage zao nini, kila kitu ipo very level ya juu sana. Na obviously kama mimi mwenyewe nafanya vitu kule na vitu ambavyo ni equipment za juu sana obviously, na nikirudi huku na pia
Standards tofauti, tuna
yeah.
Okay. Miezi 9 haupo Tanzania.
set standards.
Of course tunajua umejifunza vingi sana ukiwa nje.
Yeah.
Tuambie nini ambacho umejifunza na wenzio ambao wanafanya muziki Tanzania.
Sana sana.
Nini ambacho unatamani labda kuambia wabadilishe ili kuendana na soko la
Sasa mziki, kitu ambacho nimejifunza sana huko ni kwamba watu wanajali sana kazi zao. Yaani mtu kwamba kabla hajatengeneza nyimbo atengeneze hii mradi tu, yani ni mradi tu nimetengeneza nyimbo. Mtu anatengeneza kwa sababu like hii ni kazi yake, ushanielewa? Kwamba mtu anakaa chini anasema hii ni kazi yangu, naifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, alafu ndio itakutokea hivi. Lakini hapa sio, yani kwamba sitaki kusema mtu yoyote au kutaja mtu yoyote jina, lakini kuna muda naonaga industry wanafanyaga mziki kwamba imradi tu like kwamba nyimbo imetrend. Yeah, wanafanya tu imradi, yeah, kwamba nyimbo kwamba leo amapiano.
Moments, nyimbo za moments.
So unaona kama sasa hivi amapiano wanafanya amapiano nyingi. Oh, amapiano imetoka leo, kwa hiyo oh, tufanye amapiano. Oh, ina trend hiki, tunafanya hiki. Lakini huko wanajali sana kama mimi nataka kutengeneza style ya mziki huu, sound yangu ni hii, lazima nitafocus kwamba hii ndo sound yangu, nitatengeneza hii sound. Kama nataka kuhamia sound hii nitaenda, lakini lazima kwamba my sound, yani sound yangu mimi lazima iwe different, sio wote tunaimba vitu vile vile.
Okay, sawa. Kibongo bongo 10 Degrees hajajipata kivile na tumekimbia zaidi sana sana tukaenda kusoma mziki UK. Sio kwamba tungejitafuta kwanza kibongo bongo na home wakakusoma like wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kama wakina Marioo, wakina JUX na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo plan ilikuwepo mara ya kwanza kabisa kwamba tutachukua, nilitengeneza EP, nikafanya kazi na Country Wizzy, fanya kazi na Mabantu, Lulu Diva, nilifanya kazi na wasanii wengi, Young Lunya, lakini ilikuwa tu sikutaka kwamba hiyo sound ambayo nilikuwa natengeneza sasa hiyo, like muziki ambao nilikuwa natengeneza kwenye hiyo EP yangu, nilitoa EP inaitwa My Story. Hiyo sound ilikuwa sio yangu, ilikuwa tu ya Kitanzania. Alafu sasa mimi nilikuwa nataka nitengeneze kwamba kama natengeneza sound naleta kitu kipya Tanzania. So ndio maana nimeona bora nikasome kwanza, nije nielewe kila kitu, nielewe what to do, hivi na hivi kinachoonekana, what happens, alafu ili nikirudi hapa nakuja kufanya vitu ambavyo ni vipya, sio kila kitu ambacho kinatokea tu hapa. And I have to bring something new to the game, yeah.
Sawa, uliachia EP alafu ukaenda kusoma. Kwa maana hiyo uliona mapungufu yako ambayo uliyafanya kwenye EP, right?
Lazima yani EP nilivyoifanya sikupata muda wa kutengeneza kwamba iwe yangu. Yani ilikuwa kama tumesema, tulikaa chini tukasema leo tunataka kutengeneza EP ya Kitanzania. Na ukiangalia kama ni EP ya Kitanzania kwamba instrument ambazo tumetumia, style, watu ambao tumechukua kutumia, watu ambao tumetumia wakina Young Lunya nini, yani tulifocus kwenye market ya Tanzania. Na that's what happened. Tulifocus na kwamba sio kwamba EP ilikuwa mbaya, EP ilikuwa nzuri, kila kitu kwa poa, ikatembea, lakini mimi mwenyewe tu nikaona sitaki kutoka na sauti hiyo kwamba that's not my sound. Yani sitaki kutoka, sitaki kutoboa, na kwa sababu kitu ambacho unatoboa nacho ndo watu kama kwa mfano let's say leo nikitoa nyimbo ya kurap, nikirap leo, alafu watu wakakubali. Sasa watu ambao wananikubali wata expect rap, kwa hiyo watakaa watasema next song itakuwa rap tena. Lakini nikitoka na sauti ambayo ni yangu kwamba hii ndo I feel comfortable hapa, hapa ndo napopoweza mimi hapa, kwamba mimi ndo this is what I bring, Naleta kitu kipya, hata nikitoka nacho nasema naweza kutamba kwamba yeah, mimi nimeleta kitu mpya to the game.
Yeah, umezungumzia mambo ya mapiano. Of course ni ya mapiano current ndio muziki ambao unafanya vizuri.
Yeah.
Umeshawishika najua kwa sababu hata huko UK kuna wasanii wanakuja wa mapiano wanafanya show, eh?
Yeah, ni kweli.
Umeshawishika kufanya ngoma ya mapiano na labda hilo ni moja. Pili, umekaa miezi 9, anajua kuna wasanii wanafanya vizuri sasa hivi Tanzania. Nani ambao una wish kufanya nao kazi labda hata huko UK muziki wetu unasikilizwa labda na nani na vitu kama hivyo?
Watu ambao nafanya nao kazi
Wapo wengi.
wapo wengi. Yeah, artists wapo wengi. Yaani mpaka nitaje
Hata wawili watatu. Najua mwanangu nakwambia wako wengi.
who should I mention?
Inawezekana ukamention hapa ndio ikawa ni njia pekee ya ku access ya kuruhusiwa kufanya hivi.
Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
I think mtu ambaye kazi kupiga naye, yeah, Marioo.
Okay?
Yeah, Marioo anajua sana. Na pia anapenda anavyo perform, mimi kwenye mambo ya performance naona kama ndo mziki wenyewe, kwa sababu ukishatengeneza mziki sawa, umetengeneza mziki mkali, lakini sasa watu ambao wanataka kusikia live, yani kwamba ita sound je, sisi sio unaenda stage afu una perform nyimbo ile ile ambayo umerekodi. Inabidi ukienda stage una perform kitu ambacho hata mtu anasema, "Ah, hii mbona kali hivi zaidi, kali zaidi kuliko ile ya studio." Kwa hiyo Marioo ndo anachokubalia.
Lakini pia interest yako ni Marioo kweli? Maana mshikaji nimekuona kama anakunong'oneza hapo anakuambia bana mtaje Marioo.
Hamna, ni kweli.
Marioo ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Yeah. Lakini tulikuwa ameniambia, amenishauri tu ili tufikirie kwamba namtaja nani.
Yeah.
I think ni pia anapenda pia jinsi anavyofanya vitu tofauti, yani amebase sana, anapenda kujitawisha, yani anapenda anajaribu vitu vingine, anajaribu sounds zingine, yani hajabase na yeye pia, yani
Sound.
Yeah.
ana ndoto kubwa zaidi na yeye.
Na wewe ni msanii?
Na mimi ni producer.
Yep.
Anatengeneza beat, producer.
Producer, ni producer wake.
Ndio, sometimes.
Okay, sawa. Speaking about wakati tunakuja hapa tuko tunapiga piga story tukaambiwa bana 10 Degrees bana amefanya ngoma na msanii wa Nigeria, tukasema tulikuwa surprised, unajua.
Yeah.
Hatukutegemea kitu ambacho pia mzee mpaka umevuka boda huko umeenda kufanya ngoma na wasanii wa Nigeria. Ilikuwaje? Na tuambie so far feedback ikoje kuhusiana na ngoma yako ambayo pia umefanya na msanii wa Nigeria?
Kwanza jina langu kwanza ni kubadilisha kabisa, niweke kila kitu sawa. Maana watu wanachanganyaga sana. Ni Leroy, Lee afu Roy. Hilo ndo jina langu. Leroy ndo jina langu la kisanii, lakini 10K, 10K Leroy, yani sonja kama Wizkid anajiita Wizkid, anajiita Starboy kama hivyo.
Hivi username yako ya Instagram unaitwa hivyo?
10K Leroy. So 10, yani ukiandika 10 K afu Leroy ndo jina langu. Ndo kwenye Instagram kote kote nachojiita.
Mtandao.
Ndo jina la mitandao, lakini nikiwa na perform stage nini naenda tu Leroy. Yani wewe tunachotaka kuniita 10K Leroy.
Huoni itakuletea changamoto kwa mashabiki zako? Wengine wanatamani kufahamu jina lako ambalo pia la kisanii mara nyingi unatumia. Hapo unatuambia jina jingine, same time pia Instagram umeandika username nyingine.
Kwa sababu gani ambayo nimechagua kuweka 10K Leroy kwenye social media alafu jina langu ni Leroy? Ni kwa sababu Leroy ni jina ambayo nilikuwa natumia mwanzoni kabisa. Nilikuwa natumia kabisa, everything was good, lakini nika notice kwamba Leroy wapo wengi sana. Yani ukienda kusearch Leroy sasa hivi siwezi kutokea mimi. Ndio Leroy wapo wengi sana. Kwa hiyo ikabidi ni add kitu ambacho labda kitanitofautisha na kila mtu. So nika add hiyo 10K kwa nyuma. So kwa hiyo yani mpaka sasa hivi watu kuna wengine bado wanaita Leroy, lakini 10K Leroy ndo msanii wangu.
Okay, experience na msanii wa Nigeria hujazungumza.
Msanii wa Nigeria. So jina yake YKB. YKB ana huko Nigeria ana trend sana. Alafu mimi nilikaa siku moja tulikuwa na nyimbo Find Anoti ambayo ilisambaa sana huku, yani ilisambaa sana kule. Iliposambaa kule nje nikaona ili iende mbali zaidi itabidi nifanye kitu even better. Itabidi niongeze mtu ambaye anaweza akaipeleka mbali. Alafu nikaangalia soko la Nigeria, sound ambayo nilikuwa naitumia na kwamba natumia Bongo Flava lakini kwenye sounds kama za Afrobeat fulani wanapitaga wa Nigeria nini. Kwa hiyo nikaona hata nikipeleka kule sound ya Kiswahili itakuwa mpya kwao. Kwa hiyo ikiwa mpya kwao, hata mimi naweza kusema kwamba we Swahili imefika Nigeria, Swahili yani na mimi nataka niende Nigeria, Swahili inakuwa mpya.
Unamaanisha wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize hawajafika Nigeria?
Ah, wamefika, wamefika, wamefika.
Na tunaenda kwa staili nyingine.
Unamaanisha nini sasa?
Wamefika, wamefika, lakini obviously mimi mwenyewe kwamba kama mimi naweza kufika Nigeria, alafu sasa hivi hata yani siwezi kusema kwamba nimetoboa sana kwa sababu ulivyosema I mean, Tanzania wengi hawanijui. Tanzania mi bado msanii mpya. Lakini kwamba nimeweza kama msanii mpya nimeweza kwenda Nigeria, then naweza kufanya chochote ninachotaka mimi. It's just kitu ambacho anything I put my mind to, kama nataka kufanya hiki nafanya. So hasa
Just ulifanya kazi na Fresh Boy, wa?
Yeah. I think tumepata story kwamba ulifanya kazi na Fresh Boys.
Fresh Boys.
Yeah.
Wajui au mara kama unashtuka.
I don't know who Fresh Boys is.
You don't know Fresh Boy?
No.
Mbona tumeona linki kwenye nani, kwenye baadhi ya kazi zako ama?
Nifanya kazi na Country Wizzy, not Fresh Boys. Nifanya kazi na Country Wizzy.
Ah, okay. Sawa. So far tuambie kuhusiana na umerudi Bongo sasa hivi, najua kuna plan, big plan ambazo pia umezipanga kupitia career yako na so far na vitu kama hivyo. Unaahidi nini? Unajua mashabiki wa Bongo wanakudai ujue. Umepenya huko uliposema umepenya. Unaahidi nini mashabiki kupitia mziki wako? Na je, ni kweli mzee baba utaenda kuiwakilisha Bongo sasa bana, mimi naenda kuipenyeza Bongo kimataifa?
Yeah. Okay. Nimekuelewa. Sasa mimi mwenyewe mziki ambao natengeneza ni mziki international sana. Like mimi mziki yangu nimeenda UK, nimeperform Cardiff, nimeperform Birmingham, Nottingham, kote huko nimeperform and wanakubali mziki. Sasa kama kuna Kiswahili ndani, kuna watu wengi sana wanauliza, lugha gani hiyo? Lugha gani? Kwa hiyo watu wakiniuliza lugha gani nasema Swahili, inakuwa kama vile natembeza nchi yetu, the flag, natembeza nchi. So hata kama mimi sipo Tanzania sana, lakini bado Tanzania naibeba kwenye mgongo wangu. Kwa hiyo bado hata mtu akiniuliza, "Oh, umetoka wapi?" Mimi Mtanzania. Kwa sababu mimi ni Mtanzania, mziki huu nataka niupeleke mbali sana. Maana like nataka kwanza, plan yangu ni kwamba nikishamaliza shule nirudi hapa, kuna nataka nitengeneze studio, nataka nitengeneze label, like yani nataka nitengeneze like industry fulani hivi kwamba mziki uwe like everywhere, kwamba yani mziki, kwa sababu mziki Bongo is not really, sio mkubwa sana, kwa sababu huko nje kuna watu wanalipwa hela nyingi sana kufanya tu show ya kawaida. Ushaniona? Sasa hapa it's like I don't know, sijaona kwamba it's big, ni kubwa lakini wasanii wakubwa wapo kidogo, mimi ninachoona.
Okay, swali la kizushi. Mziki wako unautofautisha vipi na wasanii hao ambao pia mara nyingi tunawatizama, wasanii kama labda let's say Marioo, msanii kama Harmonize? Ukisema bana, mimi taste yangu ya mziki uko tofauti kabisa na wasanii ambao pia nyie mnawasikiliza mara nyingi.
Mimi hapa vitu ambacho kinatofautisha ni beat zangu, selection, kwamba mimi beat zangu ni very, sio za kibongo flavor, like instruments nazotumiaga sio very bongo flavor, ni very much international sound. So hiyo sound ambayo ninayofanya mimi na pia the sound plus the performance as well. Kwenye kuperform mimi nataka nilete performance mpya sana, kwa sababu kama leo nina show 20, na show pale Lost Beach, kuna nime nika perform pale Lost Beach, na leo show ambayo naenda kupiga leo na plans nyingi sana kwenye stage. Nataka kwamba, sijui nielezeje, how do I explain rave?
Energy, yani kuna.
Yani kwamba unakuja kwenye show na una feel kwamba yani haupo hata kwenye, haupo da yani. Yani unataka uje, yani uje kwenye show, yani ukija kwenye show yangu, inabidi ukija kwenye show yangu, mimi nikishashika mic pale ni tunachanganyikiwa tu. Yani mziki ukipiga ni mdundo tu umu tu. Umeshanisoma. So that my performance skills, kwamba kwenye performance huku kuna watu wengi wana perform na waonaga mimi, I mean mimi ninavyoona tu kwenye mtandao, siendagi kwenye show hapa, lakini kuna naonaga mtandaoni ni very, ipo very slow, kuna live band, mtu anatulia anaimba, lakini sasa mimi nataka ni bring kitu kipya cha ku like, yani kama una perform ni unaenda crazy.
Okay, sawa. Tunaona baadhi ya wasanii wengi sana wa Bongo, labda let's say nimemention mtu kama Marioo, wana trend kupitia mziki wao kutokana na mahusiano yao. Sometimes tunaona na date na Paula.
Yeah.
Unapata challenge yoyote labda pengine labda mastaa wetu wa Bongo wanakufuata DMs na nini, unajua muonekano, unajua
Labda unatamani kutengeneza kiki na wewe maybe.
No. Mimi sitaki kutengeneza kiki. No, sitaki.
I think kiufupi anachotaka kusema ni kwamba anataka atoboe.
Kwa nini unamzungumzia bana? Ngoja ajibu.
sema labda
No, kiki.
Hebu sema yeye. Hebu ngoja kwanza wewe.
hauwezi jua hata Hamisa Mobetto alishie kumDM huko, wewe utajuaje?
Hamna. Hamna mtu yote ameni DM, na hata wakini DM sina shida nayo, like sina shida. Mimi sitaki kiki. Mimi nimekuja hapa kufanya muziki na that's, yani no, mahusiano no, sitaki.
Una shida nao vipi yani? Unataka mahusiano? Una mahusiano yako?
Mimi sina mahusiano na mtu yoyote, lakini hata mahusiano hata kwenye industry yenyewe hamna
Kwa nini una mahusiano na mtu yote?
Kibongo bongo labda
kitu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Hutaki kuwa kwenye mahusiano?
Mimi bado mdogo. Mimi bado mdogo.
wewe ni under 18.
Na mimi na miaka 20 na kwanza na miaka 20 na vitu vya kufanya bana.
Ah, okay, 20.
Sasa natembezaje muziki afu pia na kuna wanawake, acha na focus kwenye muziki tu sasa hivi.
Okay.
Wanawake bado.
Karibu sana Bongo mzee wangu.
Asante sana. Asanteni sana.
Kazungumza.